Hapa Dar es Salaam, watoto yatima pamoja na wale waishio kwenye mazingira magumu wamekumbushwa kusoma kwa bidii pindi wapatapo fursa hiyo toka kwa Wasamaria wema, ikiwa ni pamoja na kujitenga na magenge ya kihuni ili kuweza kutimiza ndoto na malengo yao katika siku za usoni. Taarifa ya Elia Ruzika inafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda wakati akizindua kisima cha maji kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Watoto Wetu Tanzania, ambapo alitumia nafasi hiyo kuwatia moyo watoto hao wasijione wapo tofauti katika jamii inayowazunguka, bali waongeze ufanisi katika masomo yao na watumie nafasi hiyo adimu walioipata kujiendeleza zaidi.
Leo matumaini yako ya kuendelea kuishi yamekatika, kwamba baba yangu na mama hawapo, Evans naye ni mgonjwa, mimi nitakuwa wa wapi? Unaanza kulia, mtihani huu hapa una zero, kila kitu kimeharibika. Kwa mimi naamini ya kwamba, aminini ya kwamba Mungu yupo na muamini ya kwamba Mungu atawasaidia, na sisi tutaendelea kushirikiana na nyinyi usiku na mchana kuhakikisha naenda vizuri.
Tukio linalotendeka hapa ni kwamba Zantel wamejitolea kutuchimbia kisima ambacho kitatupatia maji na sio tena kutegemea maji ya Dawasco au maji unapokatika tunapata tabu.
Tunasema asanteni sana, tutaombea kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile muendelee kuwa na moyo wote, tutaombea kwa Mwenyezi Mungu, muwe na moyo wa kujitolea, msichoke.
Kituo hicho kina jumla ya watoto 70 wa kuanzia umri wa miaka 5 na elimu kufikia kidato cha 6, ambapo mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni aliwapatia pia vitabu vya masomo mbalimbali vikiwemo vya sayansi. Kutoka Dar es Salaam, Ezekiel Mwambopo.